Ehe, kuna mtu mpaka leo akiona swali kama hili hapa anatetemeka, eh? Anaanza, jamani, mimi nitaanzaje kujumlisha moja niongeze mbili nipate tatu, nianze kutafuta KDS ya tatu na tano nipate 15. Wewe. Nani anakupatia muda wote huo wa kufanya swali kwa njia ndefu namna hiyo? Kwanza sahau kwanza hii njia umeandika, alafu fuatilia hii njia. Njia ya kwanza inasema hivi, badilisha huyu hapa kuwa improper fraction. Umeona? Improper yake inakuwaje? Zidisha kwanza tatu mara moja ni tatu, ongeza moja ni nne, andika hapa nne chini ya hii ilikuwa ngapi? Ilikuwa tatu. Maliza kazi, fanya huku upande wa pili vile vile kama ulivyofanya hapa, jumlisha tano mara mbili 10, ongeza mbili 12, 12 kwa ngapi? Kwa tano. Umeona? Alafu sasa kinachofuata usihangaike, KDS itakuua. Sasa fanya hivi, chukua zidisha huyu na yule, manake piga kona imeenda hivi. Unapata ngapi? 20. Manake 4 mara 5 si 20. Andika 20 kujumlisha 3 mara 12 ngapi? 36. Unaandika hapa 30 na ngapi? Na 6 chini ya, manake hawa wawili huyu na huyu, 3 mara 2, 3 mara 5 ngapi? 15. Andika hapa 15. Umesevu muda. Umeona? Aziongeze hizi hapa, sasa zinaongezeka. 0 ongeza 6 6, andika hapa 6, andika chini yake hapa, andika hapa 6. 2 ongeza 3 ni ngapi? 5, andika hapa 5 chini ya 15. Mpaka hapo umesevu muda wa kutosha. Sasa usiache hii hapa kubwa iko juu, hii iko chini ndogo, unailemaza. Itakuja ilemewe. Kwa gawanya kwa njia ya kawaida, unagawanya 56, manake namba ya juu inaingia ndani. Umeona? Ya chini hapa ni 15. 15 mara ngapi? 56. Haiishi moja kwa moja. Inaenda kama mara tatu hivi. Mara tatu unapata 45. Toa unapata 10 na hapa inabaki 9. Umeona? Mpaka sasa umebakiwa na 3 ndio jibu lako, na kubakia 9 iliyokuwa inagawanywa kwa 15. Rahisisha hii hapa, wacha ujinga na uvivu. Kwa tatu hii inaenda, kwa tatu ni tatu, kwa tatu ni tano. Kumbe jibu langu ni 3 na 3 kwa 5. Natumia muda mfupi na wala sijahangaika na ma KDS, sijui KDS. Sasa nikudake tena unatafuta KDS. Mambo ni rahisi, tumia njia kama hii hapa wewe. Acha kupoteza muda. Sawa, pia kusubscribe, ni follow.